Eh.
Ni Nzula nakupigia simu kutoka Radio Maisha. Uko poa mama?
Eh, niko poa.
Hii ni Sizikwi Nayo.
Mhm.
Ulikuwa umetutumia SMS ukasema ungependa kuzungumza.
Eh.
Aya, niambie kuna nini mami?
Ehe. Nikiwa I think nilikuwa class 4 hivi.
Ulikuwa class 4.
Eh.
Ehe.
Nilikuwa naishi kwa kina babangu, yani nilikuwa naishi na mama ya babangu.
Ulikuwa unaishi na your shosho.
Eh, shosho sasa.
Mamako na babako walikuwa wapi?
Walikuwa wameachana nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka kaa 2 hivi.
Oh, waliachana ukiwa mdogo.
Eh.
So mama akaenda zake ukawachwa na shosho.
Eh, mimi nikaacha, akakuja akatuacha huko, shosho akatulea.
Oh, ulikuwa ni wewe na nani?
Na sister yangu ananifuata.
Oh, sister yako anakufuata.
Eh, ikafika I think wakati nifika class 4, sasa huyo shosho alikuwa anaenda shughuli zake hivi tao, anatuacha na maankos wangu.
Shosho alikuwa anaenda nafanya shughuli zake na kuacha na maauncles.
Eh, kulikuwa na wengine watoto wake wadogo. Sasa siku moja vile tuliacha na anko yangu, wengine wakaenda kutafuta kuni. Huyo anko yangu sasa alikuwa mtu ako na miaka kama 28 hivi. Sasa tukaachwa na yeye, akakuja akaniambia, akakuja akanifunga mdomo, akanilazimisha kufanya na yeye mapenzi.
Oh no. How old were you?
Nilikuwa I think 10 years hivi.
Ulikuwa 10 years.
Mm.
He raped you.
Eh, nikiwa class 4.
Your uncle.
Eh, brother ya babangu.
Oh my goodness. Pole mama.
Sasa vile tuliendelea, akazoea akazoea, akaniambia nikisema ataniua.
Alikuwa na kurape mara kwa mara.
Eh, alikuwa ikakuwa kama mazoea.
Na the first time alikurape ulijaribu kusema, ulijaribu kuambia shosho, did you try saying anything?
Ah, aliniambia nikijaribu kusema ataniua, kwa hivyo sikusema.
Alikwambia atakuua.
Eh, na atanizika, so nikaogopa kusema.
Alikwambia atakuua na atakuzika.
Eh.
My goodness.
Sasa akazoea huyo anko yangu, akakuja akaenda. Kuna juu alikuwa anafuatana, kuna mwingine hapo sasa tukaachwa na yeye nyumbani. Babangu alikuwa na brothers wake kama watano hivi, sasa hao ni wenye ni wadogo. Huyo vile na yeye akaanza mara ya kwanza akakuja, tulikuwa tumeachwa na yeye, akafanya the same, akaniambia nikisema ataniua pia yeye.
So huyo ankoli yako mwingine pia naye akaanza kukurape.
E, na akazoea pia akazoea mpaka siku yenye nimaliza class 8 nikatoka huko.
Na sister yako?
Sista yangu sijaimwambia, lakini pia yeye alifika class 6 akapotea huko. Sasa sijui kama yeye alikuwa anafanyikiwa na mambo kama hiyo, juu hajai niambia.
Haujawahi muuliza?
Mm-mm, sijai muuliza juu sikuwa nataka ajue kama nilifanyikiwa na kitu kama hiyo.
Na mam yuko wapi sahii? Ama huo wakati all this was happening your mom hakuwa karibu?
Mamangu alituacha tukiwa wadogo, nilikuja kujua mamangu wakati nimaliza class 8 ndo nilikuja huku.
Ulienda ukamtafuta mama?
Eh, ndo nikakuja kumtafuta ndo nikaenda high school huku kwa kina mama yangu.
Na ulimwambia mama what happened to you?
Mm-mm, sikuwahi kumwambia hata siku moja na sijaiambia hata mtu yeyote.
Hey, my goodness. So hujawahi ambia mtu yoyote kwamba your two uncles, the brothers to your father, were raping you?
Eh, sijaiambia mtu hata nilijaribu kuambia, nilikuwa nasema tu nimwambie shosho yangu, nikaona nikimwambia atawauliza na wataniua.
Oh my God. Ulikuwa amekutishia kabisa, ulikuwa unawaogopa.
Eh, sasa nilikuwa na juu sana sana tulikuwa tunawachwa na wao nyumbani.
Eh.
Nilikuwa naona nikisema wataniua ukweli, na sikuwa nataka mimi waniue, so nikanyamaza tu.
Na sasa uko na miaka mingapi mama?
Niko 21 years sahi.
You are 21. And your sister ako wapi sahii?
Sister yangu aliolewa pia yeye.
Oh, yeye ameolewa.
Tulikuwa tumeachana na yeye na kitu kama mwaka mmoja tu.
Na wewe umeolewa?
Eh, mi nimeolewa na niko na mtoto ako na 2 years.
Uko na furaha kwenye ndoa yako na bwanako?
Yes, like ni vile nikikumbuka hiyo kitu inanisumbua.
Hebu nikuulize, babako yuko wapi sahii?
Babangu pia hakuwa anaishi huko, alikuwa anakuja tu mara moja kwa miaka kama 4, 3.
Ai, yani wazazi wote waliwatupa. Kwa hivyo hata hauna relationship na babako?
Babangu ni wakati nimaliza, I think babangu aliendanga nikiwa class kama 6 hivi. Ndiye alikuwa anakuja kutembea nyumbani kwa mama yake. Akaenda sasa, nimemuona nikiwa mkubwa hivi, hata sikuwa namjua, akashikwa hivi na polisi, nikaambiwa babangu ameshikwa, nikaenda kumwangalia ndo nikamuona.
Na your mom sasa hivi mko pamoja, mna relationship na your mother?
E, mali niko sahi na
Enda huko kwa shosho tena kwa ma family gathering?
Kutoka nilimaliza class 8 sijawahi rudi huko juu bado nilikuwa naogopa.
Hujawahi rudi.
I think leo ndo nilipatana na huyo anko yangu mwenye wa pili mwenye alikuwa ananifanyia mambo.
Oh, umekutana naye leo?
Leo nikapatana, hata sikuwa namjua, akanisalimia, nikaona tu acha nisalimike juu bado ilikuwa inanikwaza.
Ai. Oh, mami pole. Yaani umepatana naye leo ndo roho ikasikia uchungu zaidi. Pole mami.
Kaniudhi.
Pole sana. Na hujawahi mfungukia mtu yoyote, leo ndo unafunguka kwa mara ya kwanza.
Sijai mwambia mtu yoyote, hata huyu bwana yangu tumekuwa na yeye miaka kama 4 hivi na sijai mwambia. Nimejaribu nikashindwa.
Pole mami, pole sana. Nafikiria ni vizuri ukiongea, the more you talk about it, the more you heal. It is a good thing that you are talking about it.
Nimeishi like nikikaa peke yangu inaniumiza, naanza kulia peke yangu.
Oh, pole mama, pole sana. Pole. So leo ndani ya Sizikwi Nayo ulikuwa umekuja ndio ufungue roho yako, uongee uchungu uishe, ama ulikuwa unataka tukusaidie vipi?
Nilikuwa nataka tu like nini, nilikuwa nafikiria sijui niambie mama yangu ama tu niendelee kukaa nao nisiambie mtu yoyote.
Okay, mimi naweza kukushauri kwamba uambie mama. Let her know.
Hata kama sikuangi na ukaribu sana na mama yangu juu
No, she's your mother. She's your mother. Let her know, na ndio pia ajue kwamba yeye kukuacha pale imekuacha na makovu. Let her know. See, you are in communication with her.
Yeah.
Let her know kwamba mami, uliniacha lakini uliniacha na fisi. You left me with hyenas. Fisi ni hyena. Uliniacha na wanyama na waliniumiza. Let her know because unaona sahii umeongea, it will be easier to talk about it the next time unaongea na mtu mwingine, lakini ukiendelea kuiweka kwa roho utakuwa una hiyo uchungu unasikia na haishi. Na unajua hata ukiambia leo your mother, whatever she decides to do with that information, hiyo ni juu yake, but you have released that hiyo uchungu, release na umwambie, "Mami, uliniwacha lakini uliniwacha na mashetani."
So like nitajaribu nione kama nitaweza kumwambia juu huwa nashindwa kumwambia.
It is okay, mami, take your time, open up, mwambie, release it. The more you talk about this thing, the more you will heal. Unaona umekuwa umeweka hiyo uchungu kwa roho, leo umekutana na huyu anko ndo imelipuka.
Eh, imenikwaza kwanza wakati nimepatana naye akaniongelesha nikajisikia vibaya.
Na kwani mnaishi the same area?
Hapana, ni mbali sana na mahali tunaishi, lakini alikuwa amekuja shughuli zake. Ni miaka kama 6 hivi sijamuona, nimemuona leo.
Pole sana mami, pole sana na asante sana kwa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo. Sikiza ushauri wa msikilizaji and I hope by the time tunatoka ama tunamaliza ya mazungumzo utakuwa umepata the correct answer. Sawa?
Sawa.
Haya mami, pole sana.
Sawa.
Haya. Ah, jamani, chungu sana. Umesikia kisa, I don't want to repeat it. Najua umesikia kwamba huyu msichana alitelekezwa na wazazi, akalelewa na nyanya na the uncles took advantage of her kuanzia we miaka 10, wakambaka mpaka alipomaliza class 8. Unamwambiaje? Kwanza nauliza nimwambie mama ama ninyamaze? Na I think personally the more she Keeps quiet, the more this thing will hurt her. So unamsikia hata kidogo nusra tu alie. For years mtoto anabakwa tu na watu wanabadilishana, huyu anambaka anaenda, huyu mwingine anambaka anaenda, na wazazi wako hai wanatembea tu. Napokea simu yako Radio Maisha. Hello.
Nzula,
Yes,
ni aje?
Niko poa dadi.
Hii ni Kazola Dani.
Karibu baba.
Very very much painful.
Ai, wacha tu.
Yaani hii story inakaa yani akiongea inaingia mpaka ndani ya roho, unafeel hiyo kitu.
Umesikia akiongea, unasikia uchungu iko kwa koo.
Hiyo ni uchungu.
Yes.
So ile kitu mi nataka kumwambia ni kwamba wacha afungue roho, aambie mama. Mama ni mama. Alafu akimwambia unajua sasa reaction ya mama hujui itakuwaje, lakini vile tu mama atafikiria ndio watafanya. Nafikiria hata mama pia akisikia hiyo story atareact tofauti sana, sababu hii ni mtoto wake.
Kabisa.
Hata akiamua washikwe, no problem, wakamatwe na sheria ichukue mkondo. Hiyo kitu kama hiyo hatujawahi, haiwezi kupendelewa kuendelea watu watelekeze kwa namna hiyo, ni mbaya tena sana, Na washindwe.
Sana. Shindwe kabisa. Asante. Napokea simu yako Radio Maisha. Halo. Halo Radio Maisha. Yes.
Zula.
Karibu.
Mike ningesema kwa dada, wazazi wengine pia ni wabaya. Unajua sisi wanaume wengine huwa watumia akili, so hiyo ndio advantage wanayafikia huwa wanapata wanawake. Sasa mimi naweza ambia dadangu ile aite wazazi wake akalishe chini na hao anko zake zote na atoboe siri hapo na hapo.
Nawaambie ukweli.
Eh.
Asante. Wewe unamwambiaje udada? Maana anatusikiza sasa hivi na ana machungu mengi. Unasikia anasema ameolewa, yuko kwenye ndoa, ana mtoto, lakini hata yule mume wake hajui bibi yake amepitia kitu gani. Radio Maisha, halo.
Hello Nzula Makofi.
Yes, mambo vipi?
Niko poa sana, ni Hamisi hapa kutoka Kwale County.
Ah, Hamisi wa Kwale. Kwale ya wapi ndugu yangu? Golini, Tsimba, Vuga, Diani, Kwale gani?
Niko Kwale Kinango.
Ah, very nice. Karibu. Mshauri huyu dada yetu.
Dada yetu mimi naweza mwambia tu afunguke kwa mama yake na asiogope, kwa sababu unajua kufunguka ni njia mojawapo ya kuwa huru.
Kabisa, ni kupona.
Ni kupona kile kidonda ambacho amekiweka kwa miaka mingi. Afunguke tu amwambie mama yake, alafu mama yake aone hatua zenye atachukua.
Asante sana kaka wetu wa Kwale. Wewe unasemaje? Umesikia kisa, unamshauri vipi huyu dada? Radio Maisha, hello.
Mambo Nzula.
Niko poa, mambo?
Poa sana. Jemo hapa kutoka Jordan Bungoma County.
Karibu kaka.
Hiyo ni kikubwa sana. Yaani nashangaa sana.
Sana. Imagine.
Kwani dunia tunaishi na wanyama ni watu hawa?
Yaani unashangaa unaishi na aina gani? Yaani mtoto anabakwa 4 years na hakuna mtu hata anajua.
Hii ni picha mbaya sana. Sasa watu kama hao yafaa washikwe kabisa, yafaa wafinywe, alafu tunakemea kitu kama yani watu kama hao tunawakemea kabisa, Washindwe.
Kabisa. Washindwe. Shindwe na walegee. Hawa ndio mapepo. Radio Maisha, hello.
Halo Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Ya mambo poa, bila shaka mimi naitwa Wilson Martin nikiwa hapa maeneo ya Kisumu.
Karibu sana, tuambie.
Ya sasa nikashauri wa dada yangu, yani angefunguka tu juu hii itamuumiza sana, afunguke tu. Ya afunguke tu, akifunguka kila kitu itakuwa sawa.
Asante. Napokea simu yako Radio Maisha, halo.
Nzula Makofi, nikoaje saizi?
Niko poa, mambo?
Salama sana. General wananiita Kamanda. Jamani, msichana wetu amefunguka, lakini amekapitia kweli, hakika amekapitia. Lakini na hapa akisikiza, mimi nilikuwa naona kama labda angekuta mamake, labda angekuwa na evidence full ndio kidogo
But now evidence gani jamani? This happened when she was 10 years. What kind of evidence? Eh?
Sababu sasa kwa saizi hakuna evidence.
No, ni muhimu tu aseme lakini, si ndio?
Lakini tena
Umemsikia vile anaongea vile ako na uchungu.
Tena bado ana uchungu, bado inauma Zula, Zula inauma.
Inamuuma.
Atafute tu ushauri, atafuta hata kama ni pastor pale hivyo, ushauri muhimu saidia pia Nzula.
Asante. Na nadhani uchungu zaidi umetokana na the fact that amekutana na yule rapist leo. Na it's someone who should be protecting you, your own uncle. Radio Maisha, hello.
Nzula.
Yes.
Kwaje my dear?
Niko poa. Naongea na nani?
Naongea na Jose wa Ruaka.
Karibu Jose, umesikia hii story?
Story yake inasikitisha sana. Kwanza unajua hao ni kama baba yake, Jose ni ndugu za baba zake.
Hawa ni baba zake. Hawa ni baba zake kabisa.
Ni baba. Eh, hao ni baba zake na imagine wamemfanyia kitendo kama hicho. Sijui kama atakuja haki hicho jambo ni cha kusikitisha sana. Sasa vile tu umemshauri tu aende tu ambie mzazi wake. Unajua vile unaongea na unatoa hiyo kitu huwa kuna vile inakusaidia kidogo.
Unapata relief.
Unapata relief kidogo, lakini akiendelea kumuumiza, sasa kwanza tu nimwambie tu pole na labda tena atafute tena mshauri, labda itaweza tena kumsaidia.
Asante. Tukimalizia Radio Maisha, hello.
Radio Maisha.
Ai, mambo vipi?
Poa sana, napiga kutoka Rikon na kusikiliza kutoka huko.
Karibu mama.
Nzura, mimi kenye naweza sema ni kwamba huwa mtoto angefungua roho ambie mzazi.
Naam.
Okay, naweza sema same case happened. Kama niko na mtoto mdogo ako hospitali, nimeadmitiwa kule hospitali.
Umelazwa na mtoto mdogo?
Eh, mtoto mdogo. My first born ako nyumbani na msichana wa kazi. Akaenda kwa father in law kuuliza baba mkwe ya mamangu anatoka hospitali lini, sababu ulienda kumuona. Alianza kumshika matiti.
Oh my goodness. Father in law.
Akimvuta.
Father in law.
Yeah. Yule mtoto alikimbia mbio kwa jirani, akachukua simu akaniambia, "Mama, do you know what?
We.
Sikia vile kuka alikuwa anafanya." Nzura, nikwambie nilikuwa mwenda wazimu.
Hata uliacha huu mdogo hospitali ama
Niliacha mtoto mdogo hospitali.
I can imagine.
Nilichukua Uber.
Mungu wangu.
Nilienda nyumbani kama mwenda wazimu.
Babu anamshika mjukuu wake maziwa.
Nilimwambia hivi, "Baba, ikiwa unahitaji one on one uniongeleshe. Mtoto wangu muheshimu, usijaribu mtoto wangu.
Can you imagine?
Na ukimjaribu mimi nitakuua." Hivyo ndio nilimwambia.
Mungu wangu. And your husband, mume wako alijua hili?
Kumwambia hivyo. Mume wangu alikuwa okay, nilikuwa baba at that time, mume alikuwa Mombasa. Kwambia mume naye alipanda gari akachukua gari akakuja bara. Kuja bara akaconfront babake. Mother alikuwa mgonjwa. Hiyo kitu iliuma mama mpaka mama akaaga.
Oi, pole mami. Poleni sana.
Nikwambie hakuna kitu mbaya kama mtu kubaka mtoto wako na wewe ni mzazi. Hiyo kitu inauma kwa sababu inamharibu tuma kabisa kabisa. Hakuna siku atakuwa na amani, kila mahali atakuwa anaenda na kumbuka ile kitu ilimfanyikia.
Kweli.
Sasa ile kitu naweza shauri huyu mtoto aambie mama mzazi, akuwe open akwambie mama mzazi. Mama mzazi ambie mzee wafuatiliane, washauri mtoto at least roho yake itulie, sababu nimesikia akiongea na machungu akilia.
Aya, kuna uchungu. Kuna uchungu sana.
Ameongea na machungu sana. Asanteni.
Asante mami. Jamani, nadhani tutamalizia hapo, lakini mimi pia ningependa kusema kitu. Wakati baba na mama mmetengana, jamani, usiachie familia watoto wako. Ili mradi unapumua, you are breathing, you are alive. Tafadhali. Hauko mgonjwa eti utasema sasa nimelemewa nasaidiwa. Tafadhali beba watoto wako. Hata kama ni kulala kwa gunia na wao, lala na wao kwa gunia. Hata kama ni kulala kwa floor, lala na wao kwa floor. Because you cannot trust anyone with your children. Hawa ni watoto, huyu ni mtoto wa ndugu yao na walimbaka. You can't trust anyone with your children. Ndoa huvunjika, ndoa husambaratika. Unapata inabidi saa nyingine watoto wanalewa, wanakaa kwa relatives. Haya, ikibidi basi fuatilia, because I know sometimes the circumstances zinaweza kukulazimu upeleke watoto kwa mandugu zako ukitaka kusasa kuwa stable. Ask the children, are you okay? Uncle anakutreat vipi? Auntie anakutreat vipi? Wewe mama umeenda, umeenda, umetupa, umeenda. Wewe baba na wewe umetupa, umeenda. For 4 years, 6 years, mtoto anabakwa tu. 8 years, mtoto anabakwa tu. Ai.
Jamani.
Sizikwi nayo.